Seasons define friends.
Oh yes, oh yes, oh yes.
Let me use it so seasons define friends.
Yes.
Mm.
And what I would say has stood for us is that we are there for each other in
Mm. Mm.
Mm.
beautiful moments, in heartbreaking moments, like all seasons.
Okay.
Yes,
Okay.
At my lowest, I know I can call on these girls and they will show up.
for all seasons. Wave Beats Music.
Hello, karibu tena katika show ya Tubonge Bila Kiki. Yani I told it's all about business, about relationship, about healing na reconciliation. Niliambia it's the only show in East and Central Africa penye tunakupeleka kwa mto and we are forcing you kunywe maji because hatutaki ukate tamaa katika maisha. Niliambia hapa ni kufundishana, kuelimishana, kusaidiana, alafu pia tunajengana kiimani. So make sure kama hujaambia jirani yako, mwambie jirani yako share aweze kusubscribe asikie ujumbe. Nilikwambia ujumbe waweza kuwa si wako lakini ni wa jirani wako ili aweze kusikia ni nini tunampatia katika Tubonge Bila Kiki. Leo nimefanikiwa sana kupata warembo, eh? It's the first show wametufungulia rasmi. Tuko na kikao tuweze kubonga na wao. Ni warembo wenye wamekaa kwa friendship over 20 years. Manake tujue siri yao ni nini. Wako industry tofauti career, lakini bado bond yao imekuwa strong. Wengine wameolewa, wengine wako sawa, lakini tunataka kujua ni vipi wameweza kukaa na hiyo sisterhood tunaita katika maisha yao. Kuna mmoja ako kwa serikali, mwingine actually wacha nisiseme mimi ili waongee wao, maana tunasema tunabonga bila kiki hapa. Kila mtu aweze kujiintroduce hapa, tujue ni nini wanafanya. So warembos, karibuni sana katika Tubonge Bila Kiki, na nimefurahi
Thank you.
Thank you.
sana mmeweza kukubali wito ili tuweze kubonga na nyinyi, si ndio?
Asante.
So
Mm.
Asante.
ningependa muweze kujiintroduce kabla tuanze kufungua Tubonge, si ndio?
Okay.
Karibuni sana. So
Asante.
Okay, mimi sawa.
Yes.
Naitwa Nashami Wangara. Ninafanya kazi na Joyce Meyer Ministries. I'm a response coordinator representing the Kiswahili language. My youth mentor. I love working with young people. They are my heartbeat. They define me. I mean, they're my everything, truth be told. And I'm an author. I write books.
Okay.
Yes.
We mwandishaji. Haya, wa pili.
Mimi naitwa Bwiza Wameyo. Mtanisamea kidogo, nitachanganya Kizungu na Kiswahili.
Haina shida.
Mi naitwa Bwiza Wameyo. I'm a finance and budget officer and I'm an international civil servant and I'm also a mother of two handsome boys and I'm also married to one husband.
Ngoja, kwani kuna watu wakuwa married na two husband? Bwiza.
Siku hizi kuna polygamy, kuna sijui polyandry, sijui kuna nini.
Ni nini mbona unatuchom? Oh, sasa wakwako ulishamweka eh?
So lazima tu clarify.
Sawa, karibu.
Aya, asanteni sana. Mi naitwa Joy Atieno Otieno. Mi ni mama wa wavulana wawili.
Okay.
Nafanya kazi kama project manager na kampuni inaitwa ALX Africa.
Okay. Okay.
Mi mara mingi najiita digital activist na Afro optimist, manake niko passionate sana how Africa can leverage on power of the internet and technology, kama vile mnavyofanya wakati huu mnapeperusha kipindi kwa YouTube,
Hey,
Wow.
kujielimisha na kujijali kirasilimali.
Okay.
I'm not even sure if I've said it well in Kiswahili.
Okay.
But tutajaribu.
Tutajaribu.
Kujisa, okay, ni sawa.
Haya, naitwa Judith Odero Wanyonyi. I'm a mother of two, a handsome boy, a teenager, a girl who is in Form 2.
Okay. Okay. Okay.
Nawapenda sana, mimi ni mbarikiwa.
I mean, hey.
Amen.
I'm a civil servant. I work for the government of Kenya, based in Kisumu, with Women Enterprise Fund, under the Ministry of Youth and Gender.
Okay. Oh, Kisumu. Okay.
And I have a passion for women, and I'm really serving women.
Oh. Okay.
And I'm happy when a woman is empowered, because an empowered Woman is an empowered nation.
Oh.
So mwanamke asilale njaa ni kiu.
Ah, kwisha.
Tafadhali kupitia kwa simu ya rununu, unabonyeza tunakupa pesa.
Kwisha. Hey.
Lakini Judy, mbona mimi hapa
Asanteni.
Mradi.
niko na njaa naona tu maji peke yake. Judy.
Cheza chini, cheza chini.
Tumepatana. Tumepatana sasa.
Umeniambia tusilale.
Maisha yako yatabadilika.
Mimi unajua mimi nabonga sijui nasema mbona.
Si kama yale. Usijali, tumekutana leo, maisha yatabadilika.
Ama
Bas, kwisha.
Asante.
Nishapewa hakikisho sawa.
Asante.
Sasa kuja, how did you guys meet up? Maana naona sasa hii tunaingia yani vibe poa sana. Tunaita vibe.
Vibe.
Mbaibu.
We.
Vibe.
Vibe, how did you guys meet? Mlipatana aje yani? Maana niwaambia msikilizaji na mtazamaji, so hii friendship yao imekaa almost 20 years, which ni kitu si rahisi. Yeah, I think yangu na wengine hata sasa inaingia maybe 8. Na bado kuna msukumo msukumo. So let's talk about that.
Bambo.
Mlipatana vipi? How did you guys meet?
Well, this is a beautiful bond, by the way, hii friendship. Si usare.
Yeah.
Hata we are not about 20 years.
Oh, okay.
We are actually 2 years shy from 30.
Yes.
Ah.
Yes.
Tumejuana 28 years.
Okay.
Yeah, 28.
Okay.
So, Judy and Bwiza and myself met in Form 1.
Yeah. Yes. Form 1.
Yeah, sisi hatunaga shida ya kusema miaka. In the year 1995, that's the first time we met.
Yes.
Form 1, we were in the same school na tukamaliza shule.
Yes.
So
Hebu ni miaka umesema 19 ngapi?
95.
1995.
Musika calculate.
Nilikuwa nataka kuhakikisha hamna shida.
Hatuna kabisa.
So the friendship, or we first met there, and then as years progressed, we had a new entry in the sisterhood.
Yeah. Joy.
Now this amazing girl was introduced to us by Judy,
By Judy.
By me.
because her friends are our friends, her friends, hivyo ndivyo si huwa. So hivyo ndo tukapata a fourth sister.
Oh, okay. Our fourth sister. Oh, you met.
Yeah, so that's how we met.
So you met kwa shule. So nini imewafanya mkabond hivyo? Yaani mulipatana. Maanake I'm sure kuna watu wakimaliza high school, kila mtu aendaga we are done.
Tunapoteana.
Kwa hata mimi sikumbuki kama niko na
True. Na watu wa high school.
kuna vile like we are done, we are here sababu ya shule. So what made you guys mkakaa? Maanake I'm sure kuna wengine mulikuwa nao but they're not your friends. Nini iliwafanya nyinyi watatu mka stick pamoja? Ama we all from the same village? Unajua inaweza kuwa so mkienda matanga mnapatana. So mkasema, vile sisi tunatoka bara moja hata tu stick pamoja.
Charlie.
You know, there's a reason why watu wanashikana. So yenu ni gani?
Nitasema kuwa pahali pana mbegu, you just need the right environment for the seed to sprout.
Okay. Okay.
This environment could be the rain, the soil, the fertilizer. So I would say that we had the seed planted in when we were in high school. Tulikuwa same, sote tunatoka nyumbani kule Ingo.
Oh, ni Ingo, eh?
Lakini si boma moja na village moja.
Alafu pia lakini si boma moja. Alafu lakini dadangu hapa tena kuna kama ukoo kidogo, ukiangalia sana chini mama yotoka kwa clan ya kina wazazi babangu.
Oh, Okay.
So kuna ile, so ule urafiki ulivyoanza ile, mnajua mnasoma pamoja, mnatoka mahali pamoja, alafu unajua mkitembeleana, watu wanakuja, wazazi wakitutembelea, tunagaana kama nakumbuka babangu alikuwa yakuja kutuona sana akituletea maembe kutoka
Chakula na maembe.
Maembe.
Na Mombasani.
kule Mombasa. In fact
Bwiza utatugawia, Bwiza
nimelelewa hapa Mombasa.
Alikuwa
utugawia.
Ah, Gawi.
anatupatia.
Alikuwa mapea, eh? Okay.
Wanakuja wanasema mtoto wa kwetu, hebu tupatie maembe.
Maembe.
Na wapa. Hata ndio alikuwa yanikumbusha. So the seed was already there, but after high school kila mtu akaenda njia yake.
Tawanyika.
Mimi nilienda kusoma nje kidogo. So ni kama tulipoteleana kidogo.
Poteleana.
But kuna Facebook, inaitwa Facebook.
Facebook.
Kwa Kiswahili inaitwa nini?
Hey. Uso kitabu.
Sio kitabu.
Uso kitabu. Una nusu ya kuonana.
Ah, hiyo ni ya kwangu. Ni ya kwangu hiyo.
Aya, hiyo ndio ikawa ni nusu ya kuonana, through Facebook tuka reconnect, unamuona mwenzako anaendeleaje, mnajuliana hali.
Yeah.
So then tukakutana kwa ile group yetu ya skuli, kuna ile WhatsApp group ya
Ya high school.
Ah, yeah.
high school, so tukawa pia tunajuliana hali hapo. Alafu nakumbuka mwaka wa just before COVID 2019, 2019, nakumbuka nikampoteza ndugu yangu mkubwa.
2019. Okay.
Alafu unajua vile Mungu anakuinulia watu ambapo hata utarajii watakuwa na watawashika mkono.
Ndio.
Dadangu Judy akaja. Judy pia sasa because of ile Facebook anajuana pia na ndugu zangu kivyao, tena dada zangu kivyao, wako na uhusiano wao. So Judy alikuwa pale na sisi, unajua akatushika mkono. Sistangu huyu Nashami aliomba na mimi sana. Hiyo time nilikuwa nimevunjika kimoyo sana, akasimama na mimi, wakaja tukatembea nao safari, na ndio sasa hapo tuka reestablish na tuka connect tena.
Okay.
Alafu kile pia kinatuweka pamoja ni sote twampenda Mungu,
Oh.
Sa.
twamjua Mungu, twampenda Mungu
Exactly.
Yeah.
sana. So sometimes you need that tribe, eh? That you're like, on the same journey,
Tribe of Judah.
Jani.
trajectory in life, eh? So ikifika pale spirituality, we don't even argue, we don't even, you don't hesitate.
Yeah.
Like we came here and, we were all in unison, we prayed, we sanctified the place.
Yeah.
Flow together.
Yes, so yeah.
Yani una feel uko comfortable, you feel like ati nafanya kitu huyu hapendi mambo ya Mungu. Oh, so I think for you so you guys have rules for friendship maybe?
So rules.
Ama ya apply kabla nianze ku apply.
Rules.
Tukupatie form. Judy, do we have rules?
Eh, do you guys do you have rules?
We don't have rules. We don't have
Maanake
I think there's something to say about birds of a feather flock together.
Yeah.
Okay.
Alafu una attract watu
Mm.
Who you are.
wenye wako kama labda kama wewe hivi, eh.
Mm. Mm.
So kwa mfano hao wamejuana miaka 20, mi nimekuja kuingiana nao hivi juzi juzi.
Mm. Oh, your last born, eh?
So labda kama ingekuwa labda tabia zetu zinatofautiana, basi ungepata mimi na Judy ndio tunajuana zaidi.
Mm. Okay.
Kisha Judy akakuja akanileta kwa madada zetu wengine. So ingekuwa kama kuna vile energy, wanasemaje, energy
Mm. Mm.
Haikutani.
hazipatani, kuna vile ungemwambia Judy ule hapana, mi pia ningemwambia Judy wale watu wako wanaomba sana mingi.
Hazipatani. Yeah.
Lakini ulipata tuna flow.
So unaingia unapata zile za wow, unajua this is what you've been looking for
This is what I do.
For
there. So mi nasema tu birds of a feather, you attract something equal, then you flow.
is in common.
Hakuna rules.
Okay. And career thing, huh? Unajua career huwa inapotezaga saa ingine friendship in terms of yani we career yako uko too busy, huyu mwingine ako too available, si ndio eh?
True, true, true. Yes.
Mwingine ako too available, mwingine ako too busy, yani hampatanagi. Unaona kama sahii you are here together, how do you handle that ka pressure?
How did we agree on this?
Judy.
Ah, we mulihandle aje mkafika huku? Eh, hivyo that's what I want.
Okay, how we agreed on this?
Mm.
It's me who birthed it. I asked Nashami, what if we are just finishing this year and we are quiet?
Mm.
Can we go somewhere even if it's 2 days and just catch up?
Okay.
And then Nashami said, why not?
Okay. Mm.
And then we asked Bwiza. I asked Nashami to ask Bwiza because when you said kuna wengine wako busy kama Bwiza.
Mm. Eh, eh,
Kama Bwiza.
Kama Bwiza kumpata mimi na Nashami tunaweza
Bwiza ni busy.
mm.
patana. I think being a civil servant and also her job, we can easily get one another.
Yeah, yeah.
But Bwiza simu iko busy, lakini tunamkubali tu hivyo.
Okay. Mm. Mm. Wewe tunamkubali.
Tunamuelewa.
Tunamkwambia unasikia kizungu yake ni hayo hayo.
Tujamjudge. Sasa inafika mahali naambia Nash, sasa wewe utapitisha ujumbe, utatafuta Bwiza umwambie.
Yeah. Okay. Yeah.
Kweli Nash atamtafuta na amwambie.
Mm. Ata communicate, yeah. Mm.
Alipomwambia akakubali. So tulijaribu tu kuongeleshana kila mtu apate hiyo leave days.
Mm. Leave days, huh?
Yeah, how many can you get, which date?
Okay. Mm.
Tukaset hata ingine ikafeli ya kwanza.
Yeah.
Mm.
Tukasema kila Bwiza ako busy. Mimi niko available, Joy.
Mimi nakuanga available.
Well,
Bwiza ndio kuwa tu busy hapa.
Jamani, jamani, mtaniruhusu niongeze pale kwa ile rejoinder sister.
Yeah, Bwiza alikuwa busy akasema to push ama sijui to reduce, nikasema ni sawa.
ni sawa.
Us will flow with her because ours was flexible.
Mm. With that flexible.
Yeah.
Yeah.
That's how it was.
No.
And I think
Yeah, saying that, I think imenipeleka mahali yenye nataka kuongelea. Umesema she's too busy because either she's married, si ndio? And maybe na friendship zingine unaweza pata kama hivyo. Sasa yeye na kazi.
Na kazi pia.
Sasa her decision zingine maybe inaenda na family person. Na ya wengine inaenda maybe I make my decision peke yangu.
Ni kweli. Yes, yeah.
Unaona? Kuna vile mimi
Yeah, I agree.
True.
I'm making my decision peke yangu kivyangu.
Mm.
And mpaka aombe ruhusa. Unaelewa?
Ni kweli.
Because ako na family.
Communicate, yeah.
Don't you feel that sometimes una feel like kuna neglect, kuna watu hapo nje feel she's too busy na familia yake, huyu hatutaendana na yeye, but you guys still accommodate her.
Yeah.
How do you guys, manake it's rare Yeah, that's why naweza huyu mna accommodate mtu mwenye mnaendaga na program yake.
Mm-hmm.
That's how. So friendship mnafanyaga aje that way?
Me, you speak.
I think mnaweza kusema being intentional.
Okay.
Because even despite my busy schedule, as vile sister dada zangu amesema, despite that, we still create time to talk.
Ah, ah, unajua wewe mpaka uombe Exactly. Yeah.
We do.
Yes.
Yeah.
We do.
No, you create
Yeah,
We always return
time, but tena kuna ile accommodation.
to talk.
calls.
Unaona sasa wao they are free every time. Lakini wewe paka kuna channel upitie.
Pia huyu Judy pia unamsema yuko busy.
Hata huyu kuwa busy.
Pia huyu mwenyewe alirudi skuli.
Ako busy, eh.
Sasa.
Kila mtu ako busy.
Hapana, hamtaruka swali
Kila mtu ako busy.
Acha nikwambie Shani, acha nikwambie, this is the deal.
yangu. Yes.
Number one, nafurahi venye Bwiza alisema a seed was planted kitambo, alafu Joy akasema about birds of the same
Yes. Yeah. Ah, exactly. Yeah.
Same feather.
feather.
Okay.
And then later.
Ukishajua squad yako, lazima tunaelewana.
Yeah.
If Joy wakes up siku moja aseme, hii trip mi sita make, nimeshikika.
Ndio. Mm.
Imagine we'll understand her. We'll not even question it
Yeah.
Oh,
We are very
And we don't judge her.
because we are very open here.
open also.
oh, okay.
Yeah.
So hakuna ile kuficha,
Ati usikie
Ah.
unasema tu hapana.
vibaya, mbona hakuja.
Na tena the other good thing yenye inafanya hiyo relationship inakuwa easy, tunakuwa integrated in each other.
Ah. Yes.
You know, there is something about her as a married woman that I pick.
Oh, okay. Wow.
There is something about her as a mother of teenagers that I pick.
Teenager. Mm.
I pick something of her because she's working still with the young people, courtesy of what she's doing.
Mm. Yes.
So it's like we are each other's, tuna complementiana.
Yeah. Okay.
Yes, yes.
Complementiana.
So in case mtu ako, hakuna kufeel ati huyu ako over, huyu ako far above, hakuna, tuko same WhatsApp group na tuna flow.
Ah, ah, oh, okay. Hey, that's hiyo ni very interesting umesikia, yeah? So sometimes unaweza feel uko friendship yako ni hivi, lakini as long as uko ni, si ndio eh?
Mm. Ni kweli vile anasema, ni kweli ya.
Eh, unaweza feel hivyo friendship yenu unasema maybe I work, you want to give up sababu ya mtu fulani ako hivyo. So sometimes know your circle, eh? Wenye uko nao, deal na wao, unajua hawa wanaweza nielewa, huyu anaweza fanya hivi.
Mm.
So I think the only thing ni ile kukua nini
Intentional.
You say being
Intentional.
Intentional.
intentional, yeah.
Yeah.
intentional.
So don't feel like maybe mtu fulani katika squad yako hamuelewani.
Eh, uh-huh.
So know your purpose hapo
Yes.
Yes.
na hiyo circle yako.
Yes.
Bas.
Eh, nimeelewa.
And how you feed,
And I now you
Yeah.
how you feed from each
fit.
Because at times you can call Bwiza and you say, I have to put boys to bed.
other.
I'm
Yes.
Tume
like, will you call me after you're done? And for sure she'll call you, even if it's
she'll
She, even if it is
2 a.m.
call back.
midnight, she will call.
She will call even if it's 2 a.m.
Mm-hmm.
Eh.
Atakuuliza, are you okay? Can I? Uzuri, atatuma message. Si wale wanaamka tu wanakupigia wanakuamsha. Can I call?
Exactly.
Is when I'm done.
When you done.
Yeah.
Oh, oh, you accommodate.
So we are intentional and we accommodate each other. Na vile tu pia ametu accommodate.
Mm.
Eh, oh, that's nice.
Yeah.
Maanake hapo ndio inaendaga tunaingia place inaitwa friendship behaviors.
Yes.
Mm.
Unaona kama huyu friendship behavior yake anakwambia "I'll get back to you."
Yes.
Yaani kuna watu tofauti na mna bond.
Mm-hmm.
So na kuna katika friendship pia kuna mtu anasema, "Ah, nitampigia."
Mm.
Na hatapiga.
Alafu unajua sasa friendship za siku hizi is like you have people crew. You talk, wengine wanaenda back wanakuongelesha anasema, "Ah, nimempigia lakini hajashika," and then you start talk.
Mm. Wana, Akush, mushene.
I think yes, exactly. Do maybe ina happen kwenu
Mm.
Mm.
and then uje usikie baadaye like, "Ah, nani aliniambia ABC and D about you?" I think that's why friendship siku hizi zina die.
Zina break.
Yeah.
That's true.
Eh, manake we are all in the same team, but baadaye inaenda, "Ah, huyu."
Us, we don't encourage gossip. As
Okay.
Mm-hmm.
in, I can't go behind Bwiza and talk to, because najua tunashamia atanisema. So mi sitamwambia. Na Bwiza ni worse.
Eh,
Wewe ngoja, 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 atamu add kwa hiyo call. So, the best thing, don't gossip. Tuko pia na WhatsApp tunaita us to us.
Mm.
yeah, yeah.
Na Shamia alitengeneza. So kama ametutafuta, umetafuta mtu wa, kila mtu ako busy, we rusha hapo.
Mm.
Oh, so
Mtu atajisomea.
That's some other time.
You will pick up from there.
Labda niongezee swala ambalo Judy ameongelea.
eh,
Gossip is malicious.
yes,
Mm-hmm.
Gossip is character assassination.
Yes.
But among katikati ya marafiki, bond huwa iko, nyote mko sawa, lakini kuna bond vile inatofautiana.
mm, mm,
Namaanisha nini?
yes, mm,
Kwa mfano, Judy niko na ukaribu fulani wa
Mm-hmm.
mm,
zaidi,
Mm.
yeah, mm, mm,
naweza kuwa niko na shida, jambo linanisumbua, kisha nimwambie.
ndio.
Judy akienda amwambie Bwiza ama Nashami, it's not from a point of gossip.
Mm.
Mm.
Okay.
It's a point of concern.
Concern.
Our friend anapitia hiki na
Mm,
Hiki na hiki.
hiki, tunaweza msaidia
mm,
Yeah, baby.
aje? Kisha wanakuja pamoja, wanakuelezea hivi.
mm, mm.
So that one happens amongst friends.
Okay.
Mm.
Yeah.
Unaona?
Mm.
So I wouldn't label that
As
As
gossip.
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 gossip, yes, yes.
Yeah.
Oh,
Unaelewa?
Yeah.
okay.
Yeah, but that concern among friends, because gossip ni, he, Ati ameachwa, amelala njaa. Hey, something like that.
Hey. Alifikiria hiyo kazi yake itaisha.
Exactly.
That is now gossip.
Exactly. Na unajua kuna watu of their friends hapa nje that don't
I know.
Yeah.
no, mimi nishaona,
Mm.
It's true.
Mm.
sio?
I've actually personally had an experience like
That's really what you say.
What happened?
that. And in 20...
Manake inaingia healing na reconciliation because I told them in our show.
Umeamsha sasa.
I mean,
Umeamusha dimba sasa.
Umeamsha.
yes, that it's supposed to be that.
So I went through that experience actually. And because these are people you've grown up with, these are people you've gone to school with, you're just thinking that they have your back.
Yeah. Yes.
Yet they don't, and you don't know. And I thank God for being spiritual and prayerful, because then when I turned 40, I purposed to pray about my new season.
Yeah. Mm.
And I told God, anyone who should not be there in my life, reveal and
Okay.
And remove.
remove them.
Amina.
So it was a very painful process because the
Yes.
Process, yeah.
people I knew for 25 years, for 12 years,
Mm.
Imagine.
for 15 years, somebody you've carried through life.
Yes.
Because I'm not that kind of person where I'll probably feel bad because you're progressing faster than me.
Mm.
I don't expect that, especially from people you have come up with, because you're like,
You have.
Mm.
but
She's my
Mm.
we started life, hey,
sister. Yes.
Mm.
zile siku za maembe.
I'm even happy.
Mm.
So I wouldn't expect that.
Eh.
But yet, secretly, people are actually seeing you in a different light.
Yeah.
So I went on my knees and I prayed and I said, God, reveal and remove, then give me the right friendships. The friendships that will complement the journey I'm in.
Exactly. Exactly.
Mm.
The friendships that will help me fulfill purpose in life.
Okay.
And here we are, this beautiful sister here is journeying with teenagers, with young people. She's pulled me for a couple of her missions. When I'm available, we go.
Yeah. Mm.
When I'm not available, she understands. And also, so being prayerful also and just being, again, intentional about your conversations. As Joy has said, what is the intention of you
Mm. Mm.
Exactly.
telling Nashami what
Yeah.
Something about it.
Judy is going through?
Okay.
Is the intention that we help Judy?
Concern or yeah.
Is the concern that is the intention that we pray for Judy?
Mm.
Yes.
Is the intention that we speak to her and
Yes.
Mm. To encourage.
direct her to the right, yes, or to the right help, maybe see a therapist or encourage them?
Mm. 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 Mm.
What do we do with the children?
Mm.
So yeah, that's what has also just helped us gel.
Yeah. Yeah. True.
Mm.
Yeah.
Maybe what can you tell someone outside? Maanake kuna such friendship, eh?
Mm-hmm.
Mm.
Zenye ziko, they don't last in such situation.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Maybe what can you tell hapo nje?
No, I think I'll pick from what my friends have said.
I think you need to advise, yeah. Yeah.
Yes.
Number one, just be very intentional in any friendship.
Intentional.
Yeah.
And then, I mean, Zuckerberg will spare me for this, but I love using him as an example.
Yeah.
Zuckerberg calls people that we have on friendship friends.
Yes.
Those are not friends.
Yes.
Those are Facebook. Somebody said, normalize calling people colleagues, classmates,
Classmates,
Acquaintance.
neighbors.
acquaintance, yes.
Just because someone is your neighbor doesn't mean they are your friend.
Your friends, no.
Mm.
Just because you're in the same work environment doesn't mean they are your friends.
It's not.
Be
Mm.
Okay.
able to define. You better actually do this.
Mm.
That circle called friendship,
Mm.
Mm.
make it small and sweet.
Mm. Mm.
Mm. Mm.
Hakuna haja squad kubwa,
Yeah,
I agree.
kidogo na quality
na quality
Quality.
italast.
italast.
Yeah.
Joy, anything kuambia huko nje?
I'll say the problem with the friendship out here is struggling to impress and fit.
Okay.
Kitu nzuri ni it flows naturally.
Mm.
Mm,
You don't feel like you're struggling to fit in. You don't feel like you're struggling to explain yourself.
mm, mm, mm,
Mm.
Unaingia mahali unajipata uko sawa
Flow.
mm.
and you can allow yourself to be vulnerable.
Mm.
If you get a tribe of people like those, now those are friends, you know?
Mm. Okay. Mm.
Si lazima ujifanye njia fulani. Muda mwingine umesota, eh? Lakini sababu uko na marafiki wanaishi maisha aina fulani, lazima ujivurute hapo, uchukue Tala, uchukue branch, uchukue wapi, kote kote, eh?
Mm.
Sababu kuna standard,
Unataka ku maintain standard.
Friends.
unaelewa, kuna standard.
Mm.
But ukiwa na marafiki wale utawaambia, ah, mi sina kitu. Kidogo kidogo unaona message ya M-Pesa.
Mm.
Those are now friends.
Mm.
Yeah.
True.
So find a circle where you can allow yourself to be vulnerable and you fit in naturally.
Mm.
Yeah, that's nice.
Amazing. Amazing.
Judy.
Okay, what I can say is about friendship, just be intentional.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah, that's all.
Mm.
Hiyo tu.
Hiyo tu.
Lakini wewe ulipo kabla tuanze alikuwa so loud sana anaongea pole pole. Ama Na maneno then vile umesema tumeingia
But vile you sema intentional, kuna character trait moja Judy anayo ambayo I really appreciate, eh?
Okay.
And I think it can help friendships thrive.
Okay.
Ni loyalty.
Loyalty.
Oh, she is.
This man, this woman.
Oh, I forgot. Thank
Yes, yeah.
Ooh.
you. Thank you.
That's why we are friends. Eh?
Yes.
We call out what is in that person.
What?
Yes, yes.
Yes. Maybe she can expound more.
Sisi nakwambia hata mi
I don't know.
Loyalty.
kuongezea kitu ambacho Bwiza anasema, sisi sote hapa bila tumekaa, kila mtu ana story ya kusema Judy alinisimamia mahali kiwango fulani, hata umwamini.
Ah, huyu. Everybody needs a Judy in their life.
Judy. Wengine
Yeah.
Yeah.
tukimaliza I think maybe nitakuwa na kitu ya kusema.
About Judy.
I don't Judy. I know vile sasa nyote ni wamama, mko na teenagers, mmeacha watoto, mmekuja hapa.
Mm. Mm.
How is teenage life? Maana unajua teenage ni ile mtoto anataka kuwe karibu na mamake, unakaa kumuobserve mtoto anafanya nini, anafanya nini.
Mm.
How do you handle teenage thing?
Mama teenagers.
Oh, about teenagers.
Yes.
That one credit goes to Nashami.
Nashami.
Oh, she has done perfectly well. My son is called Kibet and the baby girl is called Lavin.
Wow.
Ah, Nashami amenisaidia.
Do you need a tissue?
Tunaitananga co-parent.
Nashami, tissue?
Co-parent, co-parent. Amenisaidia. You know me, I was transferred to Kisumu and the babies were still here in school in Nairobi.
Yeah.
Oh, we are in Mombasa. That time we were in Nairobi. So, singe transfer watoto, walikuwa wengine karibu wanafanya mtihani. So we just say, Nashami, this one, this baggage, I'm leaving it behind. And she did so well. Sunday ako na wao kanisa. Siku zingine wana meet cup of tea, coffee, wanaongea. So they didn't see the gap at mom is away. So anything that Nashami could solve, anakuja tu anawasaidia.
Wow.
So I'm so indebted.
Yeah.
She has done well. Thank you so much.
Hongera sana.
Yeah.
But naelekea, and I thank God for this, my beautiful sisters here. Nashami, as we said, she has the ministry for youth, watoto.
She's working with them.
Well,
Yeah, so, and I keep telling her, actually, I'll be coming for tips from you. But then also there's a book that she's written, a wonderful book, Dear Parent.
Yeah. Yeah, yes.
Yeah, so a lot of lessons there to learn from.
Yes.
Very true.
And also, Judy has a lot of wisdom. And I know when I get there, for me, my journey is going to be easy. I thank God that He's connected me back to these lovely sisters. Yes.
Thank you.
Okay, kwa wale ambao wanashangaa kwa nini maua mengi anapewa Nashami, on our last episode yenye tulikuwa tuko naye, alikuwa anaongea sana mambo ya teenage life.
Mm.
Maybe kuna mtu hakuwa amekusikiza. Wajua kila mtu anashangaa, where is Nashami, Nashami? Maybe uambie tu kwa maneno kidogo kama 2 minutes, kwa nini unapewa maua?
Mysterious.
I'm honored, ladies. Thank you very much.
Yes, yeah.
And all those children are mine. Joy, your babies are mine.
Yes. Yes.
All children are mine.
Yes.
Praise God.
Mm.
But I work with young people, teenagers sana sana. I mean, not even teenagers, from around age 10. Juu pre-teen siku hizi haanzangi 12, inaanzanga hata 9.
Mm.
But all of them are mine. I love, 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 love working with young people. So passionate about them. So it's always an honor. Like, by the way, for me, I didn't mention this. For me, in this squad, I'm the only one that doesn't have a living child.
Yeah.
I always say it with joy. I have one daughter, but she's playing with Apostle Paul, Luko Heaven.
Yeah. Okay.
So here on earth, I have none. But these ones allow me, I have many children, but I'm honored that I am able to be in the lives of children. Yeah, my friends.
Yeah.
That is so humbling, by the way, girls.
Okay.
Thank you.
Mm.
Mi nilimuona Nashami anapenda watoto jana. Jana tumetravel, tumekuja na SGR. Amemwadopt tu mtoto pale ndani. Akamchukua mtoto, wanaimba nyimbo, wanafanya nini.
We, si waliimba.
Wakati tumeshuka, kumbuka kutoka Nairobi mpaka hapa ni pengine masaa 6 hivi.
Yeah, sita.
Wakati tunashuka mtoto analia. Hataki kwenda na mamake, hataki kwenda
Nataka kwenda Nasha.
Ala?
na Shami.
Yes.
Wamejuana masaa mangapi?
Masita.
Masita peke yake. So ana roho ya watoto zaidi.
Yeah. Wow. Kwa hivyo hapo nimelearn kuna tofauti, nimelearn two behaviors, kuna loyalty, kuna kupenda watoto. Kupenda watoto ni kuji.
Hiyo tu kupenda watoto.
Lazima kuna kitu.
Naturally, yeah.
Natafuta una naturally.
Nurturing. Yeah.
Naturally.
Hiyo ni behavior ya mtu. Yajue ni gani?
Mm.
Kama mnajuana sana. Yajue ni gani? Mmesema za watu wawili.
Joy pia anapenda watoto.
Je, yake ni gani?
Joy anapenda watoto pia.
Me, I would say, mi kitu nimepick na huyu mwanadada and which I personally want to tap from.
Tap.
I love the way she's so exposed.
Yeah.
You know me, I work with young people. So anyone that does anything around young people and anything tech is young people.
Yeah.
Yes.
Ah, huyu ni resource bana.
Ni resource,
Huyu ni resource.
Huyu ni resource for life.
na resource. Na ya Bwiza.
Bora.
Joy sema.
Bwiza ndio ule rafiki yetu polished, eh?
Unamuona?
Amevaa MK miguuni.
Amedhani mnaenda show aje na slippers. Bwiza akiingia pale atachukua duster kitu ya kwanza kabla ya kusalimia. You know those ni perfecto ama
Okay.
No.
Anapenda kitu perfect.
Anapenda everything good.
fine, fine things.
Fine, fine thing.
Hata tukimaliza mwenye atatoa nitamka kama nimeenda.
Exceptional.
Bwiza atarudisha kitabu,
Eh.
Arudishe hii ilikuwa hapa.
arudishe glass hivi. Tuwezi acha nyumba.
No, no wonder yeye ndo ametuserve maji.
Sasa so umemwona mpaka ameleta tissue inamwagika kwa nyumba.
Oh, akifuta glass. Oh, okay.
So Bwiza, she's a, what do
I think
She's extra organized and we love it so.
we call it? Yes.
Anasaidianga wengine wetu tukikaa like this, like this,
Eh,
Yeah.
anatusaidia.
prefect.
Yeah.
Anakuwa it's very nice at least kwa bond ya friendship, unajua huyu ako hivi,
It is working.
Yes.
huyu anapenda hivi, so hata ukasema, ndani ya huyu ni mtu fulani.
Hata ukiacha hapo slippers ukumbuke Bwiza ako kwa nyumba,
Umeona kama vile mtu amekuja,
Unaiweka
utamzirudia.
unaona vile kabla tukuje before show walikuwa na complain mtu amekula dry pineapple.
vizuri.
So exactly in this friendship
Oh my goodness.
Unajuana vizuri.
wanajua, I think that's all we need in our life. You have people, Pole Judy, eh? But I had to use an example. It's a very thing that you need to understand hapo nje, like who is next to you.
It's okay.
Yeah.
How is your friendship na mtu mwingine? Ni mtu anakujua deep down ama ni mtu tu ni rafiki sababu ni rafiki? You have someone you can call a sister mwenye una feel like this is it, ama you call someone a brother una feel like hapa kuna nani. Si eti ni sababu tu ni rafiki, hata ukimuuliza unapenda nini? Sijui. So you need to have a friendship that ina matter sana katika maisha yako.
True, true.
You have something that unajijenga, unasema huyu ni kweli, and that's something natamani sana friendship yenye niko nayo na BFF wangu idumu, that hata sisi tukuje tufike 20 years tuseme like it will happen. Tusikuwe na ile unafiki kitu fulani, and that's everyone anataka kwa maisha, eh?
Yeah.
Si ndio, eh?
True, true. Yeah.
So your secret for this bond ni gani? Au apart from prayers.
Mimi, I would say this.
Yeah.
I think hii statement usemaje?
Mm.
It's like I can't remember the statement itself, lakini nita paraphrase.
Mm.
Like seasons define friends.
Oh yes, oh yes, oh yes.
Let me use it so seasons define friends.
Yes.
And what I would say has stood for us is that we are there for each other
Mm.
In
Mm.
in beautiful moments, in
every
Okay.
heartbreaking moments, like all seasons.
yes,
Okay.
At my lowest, I
for all seasons.
Mm.
know I can call on these girls and they will show up.
Okay. Mm.
This lady, one day I was in hospital admitted, I'd gone through surgery. She was in Kisumu.
Mm.
Ni December. Angeenda nyumbani.
Mm.
Akaamua kuja Nairobi, juu niko hosi.
Of course.
Now that's friendship.
Exactly.
But more than that, when I was doing my book launch, this one was there, of course,
There.
Mm.
but this one wasn't there. She ensured the son and the sister wakuje kumrepresent.
Present.
Wow.
You see? So, I mean, the all season, I
Also friendship.
All in friendship.
think for me, it's what stands out for me in this friendship.
In friendship.
Yeah.
And also when I lost mom, when I came from the morgue, you know the way you're confused.
Mm. Yeah.
I forgot to buy ile casket organizer, the red.
Re. Yeah.
Mm.
We, nilishuka hivi kwa gari nikasahau ni matanga ya mama. Nilifurahi. Bwiza amesimama na red imefunika kila mtu. Mpaka watu wakasahau hata coffin inatoka wapi. People were just wondering at the big red. She bought a big flower for my mother. And she didn't say she's coming. And I didn't know she would be in church. Nikishuka hivi kwa gari, ameshika tu flower ya kuniletea.
Wow.
I was so humble.
Mm.
Very humble.
Mbisa. Ai, umeanza kulia.
Kulia.
Ule yako emotional.
Very.
Eh, umeanza kulia.
So again, we spoke a little about that. Just also be sensitivity. You know your friends, you know the kind of people they are. So when you notice something, I wouldn't say I'm a very good observer of character, but I have been in a situation where I have, you pull people together, people of different, you see the way Judy has brought.
Mobilize.
Mm. Yeah.
So yeah, in fact, they call me a planner and organizer.
Mobilize.
Yeah.
Yeah.
Mama panga panga.
So that sensitivity also to just towards each other, and then just being open as well to speak about What you think Nashami is going through, I can always tell Judy, I think Nashami here, let's, like now, for example, when she was still doing the other show earlier, yeah, before we went out, we were thinking, oh, it's getting late, it's getting late.
Okay.
So I kept telling sisters, it's okay. We still have the whole evening.
Yeah, let her have her time.
Let her have her time. Let's not start telling her it's going to be late.
Time.
We still have another show. Then it spoils the mood. So there's just reading the environment and learning how to moderate.
Yeah.
In fact, what exactly you're doing. Yes, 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 yes.
That's nice. Aya, sasa nataka kujua what the hardest thing ama the hardest thing kabisa mmefanya for friendship. Hardest.
I think for me, sisterhood comes first. You understand?
Okay.
So nikiona rafiki yangu labda ananyanyaswa ama anadhalilishwa kwa njia moja ama nyingine, mara mingi mimi huwa haijalishi ni nani anafanya hicho jambo, I will always side with my sister.
Yeah. Okay. Okay.
Yeye nitamuuliza maswali baadaye, ni ukweli uliiba ama nini?
Lakini mpaka mimi kutambua.
But pale mbele nitakaa kidete, dada yangu sio mwizi, unasikia?
Yeah.
So I think the hardest kwangu ilikuwa rahisi, lakini dada yangu mara mingi anasema ilikuwa decision ngumu, lakini tulikuwa kwa situation fulani
Okay. Okay.
ambapo alikuwa anafinyiliwa sana, ikabidi kama rafiki nisimame kwa ujasiri against so many people, including baba ya watoto wangu.
Okay. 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 Okay.
So ilikuwa lazima mtu asimame na ujasiri, amtetee, amkinge na madhara. And yeah, nadhani haikuwa ngumu, lakini
Ilikuwa ngumu.
But naelewa kwa nini haikuwa ngumu.
Lakini ilikuwa ngumu.
Because you see, when you're naturally a loyal person, na wewe pia uko level headed, like we all are, I must say, una weigh nini rafiki yako ana go through kwa hiyo, like in that situation where she had to come and side with Judy.
Yeah. Okay.
Anasema haikuwa ngumu because naturally she's a loyal person and she saw where the issue is. And also I will probably talk about, nakumbuka pale kwa vile tulikuwa kwa ile group yetu ya high school, Judy alivyompoteza mamake. Sasa unajua ile vile vikao vya WhatsApp group vile wa mnakuja kama high school mate ama primary or college, mnakuja pamoja, mnamsaidia mtu anapopoteza mpendwa wake, mtu wa karibu sana kama bwana, mama,
Yeah.
Mzazi.
baba, mzazi, hivyo, mtoto, so wale watu wa karibu.
Mtoto.
So nakumbuka hiyo time kulikuwa na kama kidogo
Mvurugano.
Attention kwa leaders.
wale leaders walikuwa wanasema, walianza maneno madogo madogo, unajua ati huyu mama mara hayuko
Karibu.
Active.
active kwa watu wengine, inapokuja watu wengine,
Misiba.
ati sasa hatutamwekea ile list pale. Mi nikaona hiyo nikasema, si kwa vile Judy ni rafiki yangu tu, but I just utu nili mtu ana somebody's going through a very difficult time, and we have always done that for everyone
Utu.
Yeah.
without having to discuss whether they are active or not, whether they are members or not.
Ndio.
We've always posted the list.
Okay.
So whoever wants to give kutokana na moyo wake, kwa sababu kutoa ni moyo, atoe.
Wow.
So list weka pale, kama ni mtu mmoja atatoa, ni sawa.
It's fine.
Kama ni watu watano, watu 100, ni sawa.
Ni sawa.
So mimi nikaja very strongly nilivyoona hizo
Na kizungu.
Na kizungumzi.
communications.
Akachapa paragraphs.
Paragraph karibu 3.
Alipasha mapasha.
Nashami akaongeza yake.
Nikaona vile nikasema kwanza, first we cannot be discussing such issues when the person
Mimi mwenyewe akanichomoa.
Ako hapo.
ako kwa group. So one rule has to be changed that ikifika wakati wa mtu, mtoeni. Mtoeni, tutamrudisha baadaye. Unaona, alafu tutapeleka ile final list in terms of accountability and transparency, aone nani alimchangia, but vile tuna discuss this is wrong.
Exactly.
So I had to stand up and give that leadership, that direction.
Yeah.
But you see, when you're a loyal person, it wasn't hard. It wasn't hard for me.
Exactly.
Yeah. So it's natural. You weigh the situation and give your views. So niliweigh hiyo situation na nikaandika, nikaambia wenzangu, alafu kulikuwa na bado leaders walijaribu kurespond pale na wakawa wamesahau mambo huyu amefanya kwa mmoja wetu ambao ni mgonjwa, au ni mgonjwa, amekuwa mgonjwa miaka nyingi sana kule nyumbani, Kakamega. Tumekuwa tukimtuma kama class.
Mm.
Tunamtuma, mwenzetu yuko mgonjwa pale hospitali Kisumu, kimbia umuone. Yuachoma mafuta yake, yuaenda kumvisit. Hata nyumbani ashafika, ashaenda na shopping mwenyewe kwa hiari yake, bila hata kuomba mtu ati naenda kumwona mtu fulani nipatie elfu fulani niende ninunue shopping.
Mm. Mafuta.
Amekuwa so tuwasahau. As human beings we forget very fast. So mi ningependa pia kuambia viewers kuwa that
Mm. Mm.
Marafiki.
sense, marafiki, sensitivity has to be very key in when you're judging a situation in terms of which side to take. Don't just flow with the wind.
Yeah.
Yeah, you have your own mind to sit, analyze a situation, and then decide which side you're going to take
Mm.
Mm.
or what advice you're going to give. So after that, kweli, na nikawaambia kulikuwa bado na mvutano kutoka kwa wale leaders, lakini nikawaambia, you people, it's inconsequential whether we support Judy or not.
Mm.
She'll still give her mother a befitting send-off, yeah?
A befitting song. Yeah.
But let us do this. Let's not be the judges to this. So I have offered, I will collect the money. I'm very busy, as they've said, but I
Mm.
But this one I've offered.
request if there is somebody else who will help me to post the names as and when they come, so that watu wasifikiri, mbona hajaweka jina langu na nimetuma pesa. So unajua ile ukikuwa na delay, people dynamics.
Yeah.
So nika admit kuwa pia mimi nilikuwa niko na upungufu kidogo wa ile timeliness.
Yeah. Mm. Mm. Yeah, time
Alafu sister yangu Nashami hapa mwenyewe akasema, atachukua hiyo kazi ya ku update immediately.
Nitachukua hiyo kazi. Secretary.
So nikipata ile M-Pesa immediately namforwardia dadangu, dadangu anaenda pale ana
Oh, nimeza
And I post.
update, ana post. Sasa yeye ndo akawa kama mhasibu exactly, secretary, yes, sorry.
secretary. Mm. Mm.
Mimi nikawa sasa ndo treasurer.
Treasurer. Mm.
Na surprisingly people, watu walichanga
Successful, 70,000.
Mm.
Sana, by the way.
as opposed to what
70.
Sana.
people, the leadership was saying.
They all said, yeah. Mm.
So again, as we say, it's just when you're loyal, you don't realize these things. Eh?
It's the hard or whatever.
Una flow tu.
Yeah.
So hakuna easy to do
You find it so easy, like it's such an easy thing.
Mm,
some of these
It's not
mm, mm.
things.
really hard.
Eh, eh, eh.
Na pia nikasema kama kuna shida mimi pia naweza kutoka after this kwa ile group.
Hata mimi nilikuwa nimesema, tukisema nyef nyef tuna left. You will not harass Judy.
Lakini kuna watu wengine wakatuongelesha kando wakasema,
Tukakuwa wapole.
this example is good.
Imeisha.
So yeah.
Yeah.
So we are learning. So don't go, because if you go, you go then watu wengi sana wata. So ingekuwa hata mtu mwingine pale kwa group ningesema hivyo hivyo.
Wala.
Ungesema the same. Wow.
Tuweke list tu pale.
Eh, that's nice. Haya, happy moments for friendships ni gani?
Ah!
Cheers.
Ah.
Yaani mambo ya loyalty imefanya mpaka Kiswahili.
Nafaa niichia vipi alikuwa?
Nimemaliza maji lakini. Happy moment.
Mambo ya loyalty imefanya hata kina Bwiza wamekumbuka Kiswahili. Tumeteremka jamani.
Happy moments ni gani for friendships?
Happy moments. Oh my goodness. I love the way we celebrate each other.
Wow.
Number one, we
Okay.
Last was my birthday.
celebrate.
Mm.
But hey, your birthday udem ungedhani ni yetu sisi wote. It was our birthday.
Okay.
She's in Kisumu, tuko Nairobi, tukamwambia kuja Nairobi, tunataka kukuspoil. You are our girl.
Okay.
Like, I just love the way we celebrate each other.
Ah.
Birthdays. Unaona? Like nilikuwa nasema story yangu ya book launch.
Mm.
Wanauliza, ehe, nini hujafanya? Unataka niingilie wapi ni support? Yaani event ya mtu ni yetu.
Wow.
Huyu mwanadada, for example, she's a farmer.
Mm.
Hey, lazima ningekusema.
As a hobby.
She's an amazing farmer.
Hobby.
Eh, eh.
Kama umewahi niona, umewahi niona pia Judy ufanya hiyo.
Onions.
Onions.
Status.
Yeah.
Mama onions huyu.
Nimeona onions. Hiyo nimeona onions.
Like how, you know, like her win is my win.
Yeah. Yeah.
Her win is my win. So anything hata ikue kidogo, tuko hapo. Tuko hapo tunakimbizana.
Na hata usemi ati una market ya Bwiza ni yangu.
Hapana, mimi naulizwangwa hiyo shamba ya onions iko wapi?
Mimi mwenyewe najua vile itakufikia. Ni yetu.
Mm.
Ati unafanya kazi mzuri, thank you for being a farmer. Nakubali tu because mimi ni farmer, kama Bwiza ni farmer, mimi ni farmer.
Mimi ni farmer.
Exactly.
Amen.
So I just love the way we celebrate each other.
Kwa hivyo
Yani like ni kama tunatafutanga opportunity ya kucelebrate each other.
okay. But tangu ni January basi. Ka opportunity kakam.
Their success is my success.
Yeah, okay.
Oh yes.
Their win is my win.
Wow, that's
Amen.
So the way Bwiza started by saying, if I see Bwiza growing up, I shouldn't sit down and say, ati mbona Bwiza ameacquire hii na mimi bado. Me, I'm like, oh, I'm so happy for you.
Wow. Mm-hmm.
I'm so happy for you.
mm.
Yeah.
Mm.
And you've challenged me. So next time I'm working hard for this.
Okay. Wow.
And we grow together.
Yeah.
Above all, tunapenda Mungu.
Napenda Mungu.
You'll find that tunapenda Mungu zaidi.
Alafu accountability pia inatusaidia. We always check on each other.
Bwiza ameshinda kwa kuzuri.
This year goals zako ni gani?
Gani?
Oh.
Huyu sana.
Ati Bwiza, ai. Mbona nilisengenya siku moja nikamwambia, Nashami ni nini na Bwiza ati goal?
Natukimbizanga. Hey, goals, goals tena.
Ati leo umefanya Nini na tuko karibu November. Na
Eh,
Hii mwaka.
umejua sasa hivi hujaachieve anything. Unaambia, ah, Nashami mwambie mimi asiniambie.
Wow.
Madam Goals.
But hata yasema anything, amepeleka mtoto university. Isn't that a goal?
It is.
Yes. When the baby was going to, alikuwa anaenda press.
What did I tell you when we were coming to Mombasa? I told you we were going to Mombasa because we were successful in paying fees. Because there was no help, there was no sijui nini hizo zote.
Yeah.
And then I told, ah, hebu tuendeni tu tushukuru Mungu. This was the hardest.
Very true. It is.
Unaangalia fee structure 560. Na wanataka ulipe hiyo pesa yote. Niambia if God made a way, hebu tuendeni.
Yeah. Yeah, that's so deep. Kidogo mtu nilie lakini najikaza. Yani nimelearn kitu yani for friendship, isikuwe tu friendship ya sherehe peke yake.
Ah, ungelia jamani.
Mhm.
Ukuwe accountability, wanakuuliza goal yako ni vipi.
Mm.
Activities wako hapo wanakusaidia. Isikuwe tu friendship ya Facebook ama ni ya WhatsApp, but people who will be there to stand with you, come rain, come sunshine.
Mm.
And I think that's everyone needs, yeah? Yeah.
Mm.
Nilie.
Tumalize hiyo story.
Aya, asante Joy. Aya, nime basi kidogo, eh. Yani for friendship inakwambia ni nini unafanya kwa accountability.
Mm.
So najua mmekaa miaka mingi, lakini maybe there's one thing people don't know about you. Joy, ni gani?
Mimi kama kimimi.
One thing people don't know about you.
I'm a titotola.
Ai, sasa mimi sijui nini.
You said you're a what?
Titotola.
Aha.
Titotola.
Yeah.
Mimi napenda fasheni, fashion.
Okay.
Naongea sana, mi ni kiherere. Lakini pombe imenishinda.
Eh.
Wewe ungekunywa pombe sasa ungekuwa mzima.
Angekuwa sijui.
I don't know if you know about it. I am a good feminist, not a toxic one. Yeah.
Yeah, you are.
Yeah.
Shami.
Mimi, I hate, I dread, I fear confrontation. I can cry before you.
Na vile unakaa na confidence.
Kienyeji. Like, ndio hiyo sasa. Ai, mi huogopa like confrontation ya one on one.
Yeah.
Nasikianga ni kama dunia ifunguke inimeze.
Hebu niudhi siku moja afu nikufanyie. Kufanyia kitu.
Hey, oh my goodness, sijui kukikuwa na kitu usini confront hivyo one on one, like how could you? Nene, maybe ni ukweli nilikosa, lakini ukinianzia hivyo mi ushrink deep
Confrontation.
Ushinda.
within. Naweza onyesha bold face like nakusikiza, lakini ndani manze nilimelt.
Ulimelt Bwiza.
Ah.
I know that story. I can relate.
You can relate, eh?
Yeah, when you're in this bold person, always smiling, I come out as very confident because I smile a lot, but deep down, I'm actually a shy person.
Okay. Yeah. Yeah.
Because when it comes to the stage and presentations, when I have to do training at my place of work.
Very true. By the way, unajua umesema hivyo nikakumbuka. Unajua kuna mtu siku nyingine nilimuuliza, aliniambia, "Shali, one thing hujui," nikamwambia mimi I'm very shy. Wajua watu wanakataga.
Mm.
They think like okay, ni vile najiweka confident, lakini aki mimi I'm very shy. Ni vile watu hawajui. Mimi saa ingine hata naweza kanisani nimekaa ile kitu ya kuendesha sadaka huwa natetemeka hata kwenda ku I feel like guy hivyo. But sasa mtu akiona vile unaongea anasema guy huyu dem, but hapa
Akikuona una present.
Confidence levels huko.
ndani I'm very shy.
Hamna.
I hope hiyo si yako.
Me, especially when it comes to meeting new people and presenting to an audience.
Yes. Eh.
Like now, mmenipa nguvu sana nyinyi nyote.
Tumepata nguvu, eh.
Yeah, but ningekuwa peke yangu kule ndani, I would rather not do this.
Yeah. Ungekuwa uliraja.
I'd rather run away from meeting new people.
From meeting new people.
I'd rather run away from doing presentations. But then it comes with the package. A stage in life.
Exactly. Exactly.
Hata kama kanisani niambiwe nifanye kitu ile kuzungumza, I really need to prepare.
Uta to prepare to talk about it.
I wouldn't just stand up and do it.
Yeah, okay.
Yeah.
I think nataka uambie mtu Joy. Maana nimesema wewe ndio kerere. No, in a good way. Si ndio eh?
Hey, yeah.
Uambie mtu friendship pale nje. 'Cause wewe ni mgeni umeingia friendship ya wenyewe na bado uko. Maana ungekuwa wakupenda ungekwambia wewe enda. But there's some qualities waliona wakasema, ah, Joy endelea kubaki na sisi. So kuna wengine maybe wanapatana new friendship but wanaogopa, ile kuna vile mtu anajiweka sema sijui anapenda sijui nini. So what can you tell someone mwenye ameingia katika relationship?
Wanasema when you go to Rome, do as the Romans do.
Exactly.
Mhm.
Ukiingia mahali Kitu cha kwanza, even before you do what the Romans do, kitu cha kwanza ni seek to understand who are these people. Before you even seek to understand who are these people, first of all measure the energy and the vibe.
Mm.
Unaelewa?
Mm.
Kama umesikia, mimi kabla hata sijakutana na Bwiza na Nashami, nilimwambia Judy kidogo, anaingia Facebook yao naangalia, Judy ananiambia rafiki yangu Nashami, nikamwambia ule anahubiri kila siku.
Mm. Mm.
You understand?
Nakwambia pastor huyu.
Naambia pastor ule, I'm like, okay, spirituality yake iko poa.
Mm.
Then when he was wakati alikuwa ananiambia kuhusu Bwiza, akaniambia kule, umesikia Bwiza anasema international civil servant, ni anasema tu ana sugarcoat, eh? Tutaisema tu hivyo.
Amekufungia jicho usiseme.
Mimi pia nitaendelea na huo mkondo tu.
Nimeona. Nimeona.
Hata mimi nitaendelea.
Amekufungia jicho.
Hata mimi nitaendelea na huo mkondo huo huo.
Yeah.
So wakati aliniambia yule ni international civil servant, nikasema unajua spiritually I was already at the same place, nimeona kile Nashami anafanya.
Mm. Mm.
Career wise, because maisha it's 360.
Mm-hmm.
You
Yeah.
Yeah.
look at 360, you get into this friendship na lazima ugrow always, emotionally, spiritually, career wise.
Mm. Yeah. Mm. Yes. Mm.
So nikasema yule tunapatana kikazi, jambo nafanya nini, nikasema kabla hata sijakutana nao tayari I was feeling like kuna common ground.
Yeah.
So wakati kuna common ground, kitu cha pili sasa ukishapata common ground ni kwamba unataka kuwaelewa au ni watu aina gani, wanapenda nini, kitu gani hawapendi, so that you understand how to relate with them.
Mm.
Na imefanyika mara mingi, kama tu kabla tujakuja interview, mimi nilikuwa nisha complain sana, mimi njaa inaniuma kiukweli kabisa.
Okay. Mm.
Namwambia Bwiza, mimi nataka kwenda pale, naenda kumwambia Nashami, hapana, hii kitu imeenda sana.
Mm.
Bwiza ananiambia, tulia, Nashami atakasirika. Useme, so already you are understanding, okay, so this is how things work here.
Okay, okay.
So ukiingia kwa
Friendship.
Friendship.
kwa friendship,
Ni sawa, the relationship.
It's a relationship.
It is.
Yes.
It is a relationship, yeah.
yeah, ukiingia in a friendship, you must have ties that bind you. You understand?
Yeah. Mm.
And they must be functional and very objective, not subjective.
Mm. Mm. Yeah.
You understand?
Yeah.
Tulikuwa tuna joke na Judy tukasema kuna uhusiano mahali tunajua iko subjective, inashikanishwa na ties that don't bind.
Mm. Okay.
Yeah,
Common enemy.
so kitu cha kwanza ni first of all find common ground.
Mm.
Ni nini mnayo? Sababu unaona kama we ni mtu unapenda hii space ya, you're presenting, you're in media, what, what, what.
Mm.
If you're connected to people like those ones already, unaona kuna mali inakusongesha.
Mm. Very true. Mm.
So find that common ground. After umepata common ground, that's not enough.
Mm. Mm.
Bwiza alikuwa anasema being sensitive.
Yeah.
Unaingia mahali, nyenyekea. Unajua mimi nitamwambia Bwiza, nimekuona hapa nadhani uko hivi, perfectionist ama nini.
Mm.
So you sit back.
Nani ameshika glasi yangu?
Exactly. You sit back and observe and understand.
Observe.
Mm.
Mm. Mm.
Hivyo.
That's the best.
That's the best advice I can give.
Judy?
About friendship.
Friendship outside, friendship outside, yeah. Mm.
What I can say, friendship, just the same way I said, inafaa ikuwe intentional na loyalty.
Mm. Mm.
Mm.
The relationship will grow.
Okay.
Yeah, just say what you feel. Don't sugarcoat, don't go behind. If you feel like you're offended, just say, this one I didn't like it.
Mm.
Mm.
Instead of nirudi Kisumu, kesho nasikia mtu mwingine ananiambia, kwani mlienda kukaa kwa vipi? Si ningewaambia tu, si ndio?
Mm.
Mm.
Yeah.
Na kama siwezi kuambia, si nipigie Nashami spokesperson.
Mm.
Aiseme basi kwa group.
Okay.
Yeah, if I don't have that confidence. But I think all of us, we have a good personality.
Mm.
I
Mm.
Okay.
think all of us
Mm.
Mm.
tuko na personality na bado tuna agree.
Personal. Mm.
Ja, kuna wengine watakureject because of your personality. Me,
Yeah.
Exactly.
I don't know if it's a weakness, but to me, my confidence and personality is not a weakness. Yes.
Very true. Yeah. Bwiza?
Nice.
The humility part of it also. There is, just being ready to apologize.
Okay.
When you think you have overstepped your boundaries or umekanyaga mtu mahali, unasema pole, nilikuambia tufanye hivi na hivi na hivi, but I didn't, sikumean kwa ubaya.
Okay. Mm. Mm. Okay.
Pole, nisamehe.
In summer.
Just being quick to apologize, yeah. And just to kujirudia ile your wrongs. You can reflect back and know that here I wasn't mindful or sensitive towards my friends' needs or space.
Okay. Mm. Mm. Space, yeah.
Yes.
Okay.
Yeah.
Nashami?
What you've ended with, the space bit of it, I just wanted to say, with friendships, we also understand that we are a team, but we are individuals.
Yeah.
And we go through seasons differently.
Yeah.
We handle things differently. So understanding that the way Bwiza would handle is not the way I would handle, or Joy would handle, or Judy. Then when any one of you is going through something, you be quick to adapt to how someone chooses to go through whatsoever.
Yeah.
Hakuna standard that hivi ndio tutadeal, no.
Yeah.
Because sometimes actually seasons do break friendships.
Mm.
Mtu ana go through something na hivyo ndio alitoka kwa hiyo group.
Mm.
Maybe alifeel muli overstep ama muli neglect ama you know all that.
Mm.
So it's very important because unaweza kuwa na high high moments chaka chaka hivi, then something happens to Judy and we don't know how to handle her and Judy leaves the group. That will be such a loss. So hiyo kueleza dynamics, and then if someone just wants space, she's part of the team but anataka space. At least we are four.
Mm.
So if Joy wants space, the three of us are still in the camp.
Mm. Mm. Mm.
We know what we can do for Joy. We can pray her up. Maybe hataki kubonga.
Yeah.
Naambia, "Ah, girls, mnipe tu space." Si ati ametoka sisterhood.
Mm. Mm. Mm.
Space, kutaka space ndio uzuri wa kuelewana pia.
Yeah.
Mtu akisema nataka space, hamaanishi hataka ku left.
Okay.
No one is lefting this WhatsApp group.
Amina.
Hakuna mtu ana left.
Okay.
Amen.
Spokesman amesema.
Exactly.
Right on set.
Right, amesema by the way, na hivyo ndo hata mimi ndo hivyo alinishika mkono.
It's on camera.
Hivyo hivyo, I met Nashami kitambo pia yeye. So nyinyi mko na yeye, ako na yangu na yangu.
Yeah.
Mm.
So aliniambia wewe, aliniambia Shali, wewe you are my small sister.
Uko na sisi sasa.
We met 2016.
Mm.
Na bado journey yetu ndio tunaendelea.
Wow.
Hivyo hivyo tunasapotiana kwa shida na raha.
Mm. Mm. Mm.
Hivyo hivyo.
Mm.
Actually vile amekwambia ni spokesperson, she's the first person aliniambiaga, alinifunza kujiexpress.
Mm. Oh, you're
Wow.
Yes.
perfect.
Yani alinifunza, aliniambiaga whatever, confidence, talk, sema.
Confidence. Yes. Talk. Sema.
She's the yeye ndo alinifundisha.
First person.
So that's something huwa anashindaga kila siku kuongelesha, kuambia mtu.
Mm.
Mm.
Yes, yeye alinifunza.
I think she has, yeah, that ability to call out the greatness in people.
In
She
Yes.
people.
can see something in you.
See it and
Yeah.
And I remember when she was taking me, dragging her to her ministry chance opportunities.
call it out.
And she said, please, please be prepared to, the shy person I am.
Say something.
I would ask her, so what are we going to say? How is it going to be?
Say.
Do I have to talk?
Exactly.
Because I would rather, if I could, I would rather just, potelea kwa crowd.
Potelea. And I think that's what friendship, mtu anakuomba anakuambia wewe unaweza fanya, talk.
Mm.
Ana kukwambia kwamba wewe just do you, be shy. Hakuna mtu kitu nyingine itakuwa hivyo. So it's something that I think friendship, ukuwe na mtu mwenye anakuambia na support system, yeah? Inakuwa ikuwa poa sana. Yaani nimefurahi sana. I had very powerful women hapa. Niwaambia it's the first show nimekuwa na kikao. Hawa si wa mama mama hivi hivi. Joy, samahani. Yani they are very powerful women, eh? Career wise. Yani despite everything, 20 years friendship, yani na inakwambia bado ni 30, wameniambia 2 years inaingia 30.
That.
It's something that kila mtu anatamani sana, you have that bond na rafiki yako. Maanake niliambiaga siku hizi inakuwa urafiki wa benefits, lakini wao, no, it's true, yeah? Wanakuwa ni friendship ya neno, lakini yao bado imekuwa stick. So nataka kufunga show, maybe you have last word nataka kuambia msikilizaji kabla nifunge show. Maanake niliambiaga katika show yangu ni kufundishana, kuelimishana, kusaidiana na kutiana moyo. So one person mwenye ako na kitu ya kufunga show.
Make it short and sweet.
Yes.
Don't have crowds. Have even one or two.
Just one person aniambie kabla nifunge show.
Sweet. Yeah.
Mm.
Shami ashamaliza.
That's it. Short and sweet.
So mmemaliza for friendship kabla tufunge anything else.
Anything?
Well, be there for your friends in and out of seasons, and mean it, genuineness.
Okay.
Very many friendships today lack genuineness and loyalty. So those are the very, very important qualities that we should have.
Okay.
And above all, pray.
We pray, yeah.
It's only God that keeps any ship together.
Sustains.
Amen.
Okay.
Whether it's a friendship, relationship, whatever ship you're in, it is only God that can anchor it together.
He sustains it.
Amen.
Can I
Amen.
So commit it to Him and He will
to him?
Establish it.
establish it.
Moya.
Amen.
Sawa, asanteni sana. See you on our next episode from Team Tubonge Bila Kiki. Tunawapenda sana. So remember to tell a friend, ambie rafiki yake asubscribe. Niwaambiaga ujumbe si wako, lakini kuna mtu anafaa ajue umuhimu wa friendship ni gani.
Mm.
Asanteni sana.
Asante sana.